KTN News.
Na Rais Uhuru Kenyatta amewatakia Wakenya Krismasi njema na mwaka mpya wenye baraka. Akihudhuria sala ya maombi ya Krismasi katika kanisa la Katoliki la St Francis huko Nyali katika kaunti ya Mombasa, Rais Kenyatta amewataka Wakenya kuwakumbuka wale ambao wasiojiweza katika jamii, hususan katika msimu huu. Zainab Mohamed anaarifu zaidi.
Huku Wakenya wakiadhimisha sikukuu ya Krismasi kote nchini, viongozi mbalimbali wamejitokeza kutuma salamu za heri kwa wale ambao wamo katika shamra shamra za Krismasi, hususan jamii ya Wakristo. Rais Kenyatta amewataka Wakenya kuishi kwa amani na utengamano.
Takia kila mmoja wenu na familia zenu na Wakenya wote Merry Christmas and a very happy and prosperous 2020.
Naye naibu rais William Ruto hakuachwa nyuma, ujumbe wake mkuu ukiwa ni wakati wa kuangalia matukio ya mwaka 2019 na kupangia mwaka wa 2020. Kiongozi wa ODM Raila Odinga katika ujumbe wake wa Krismasi amewarai Wakenya kuendeleza moyo wa upendo, amani na furaha katika msimu huu wa sherehe na kujiepusha na hulka ya uchonganishi. Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki katika kuwatakia Wakenya Krismasi ya kufana amewasihi Wakenya wote kuwakumbuka wale wasiojiweza katika msimu huu. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amewatakia Wakenya sherehe za kukata na shoka, huku spika wa Seneti Kenneth Lusaka vilevile akiwa na ujumbe kuhusu Krismasi.
Well, first of all, I would like to wish them a Merry Christmas, all the Kenyans, and a prosperous New Year, 2020. But at the same time, just to say that let it also be, as much as it is a moment of families getting together, fun and people enjoying themselves. I think let it also be a moment of serious meditation by the Kenyan people.
Let people celebrate in moderation. Let us be, let humility really guide us, because the birthday we celebrate, the Christmas, Jesus Christ himself, he had a humble background. Those of us who believe in Christianity, he had a humble background. So I'll just appeal to people, let us be humble, let us celebrate in moderation, knowing that next year is also there, it's coming, and it's going to be, I want to appeal that it be a year of nation building.
Viongozi wengine waliotuma jumbe za heri njema ni pamoja na magavana Mike Mbuvi Sonko, Wycliffe Oparanya ambaye ni mwenyekiti wa baraza la magavana, Daktari Alfred Mutua, Profesa Anyang' Nyong'o, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na Seneta Moses Wetangula. Na mtazamaji, kutoka hapa KTN News tunawatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka. Zainab Mohamed, KTN News.